Aziz Ki afunga usajili Yanga. Uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans usiku wa kuamkia Jumatano ulitarajia kufunga usajili wake kwa ajili ya msimu ujao baada ya kufanya utambulisho wa mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso ambaye anatokea katika kikosi cha klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Stephane Aziz Ki. Yanga tayari imewatambulisha wachezaji wanne mpaka kufikia mchana wa siku ya Jumatano ambao ni Lazarus Kambole, Bernard Morrison, Gael Bigirimana pamoja naye Joyce Lomalisa Mutambala. Timu pia imefanya usajili huo mkubwa katika kujiimarisha na msimu ujao ambao wanakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya kamati ya mashindano ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ama Yanga ametuambia ya kuwa Aziz Ki tayari amekwisha saini mkataba wa miaka miwili na kilichobaki ni utambulisho wake pekee. Bosi huyo alisema kuwa kiungo huyo anatarajia kutambulishwa usiku wa siku ya Jumatano mara baada ya kukamilisha kupiga picha na video za utambulisho wake wa kujiunga na timu hiyo. Aliongeza kuwa Aziz Ki ni mchezaji pekee aliyebakia kwa ajili ya utambulisho wa kuichezea timu hiyo, na mara baada ya kufunga usajili huo, basi Alhamisi wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans wataingia kambini katika kijiji cha Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kujiandaa na kambi yao ya msimu ujao, ambapo taarifa za ndani zimekuwa zinaeleza huenda kambi hiyo ikawa nchini Uturuki, lakini pia huenda kukawa na taarifa ya tofauti kwa maana ya kubadilishwa kwa kambi hiyo. Kinachoendelea hivi sasa kwenye ofisi za GSM jijini Dar es Salaam ni taratibu za upigaji picha na video maalum kwa ajili ya utambulisho wa Aziz Ki kuichezea timu hiyo. Aziz Ki tayari alishasaini mkataba wiki tatu zilizopita nyumbani kwao Burkina Faso baada ya mwakilishi wetu wa Yanga kwenda kukamilisha dili lake la usajili baada ya kufikia mwafaka mzuri. Hivyo Aziz Ki ndiye mchezaji pekee wa mwisho kutambulishwa saa 6 usiku wa kuamkia Jumatano baada ya Lomalisa ambaye alitambulishwa usiku wa kuamkia Jumanne. Anamaliza kunukuu bosi huyo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Akizungumzia kuhusiana na hilo, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli alisema Jumanne wamemtangaza Joyce Lomalisa na usiku wa kuamkia Jumatano huenda wakamtangaza mchezaji mwingine wa kimataifa muda ule ule ambao ni saa 6 usiku.